Katika sekta ya kilimo mnatakiwa sasa ifike tuanze kuwekeza katika kuboresha sekta hii kuanzia kwenye uzalishaji. Kumekuwa na utaratibu ambao mimi umekuwa ukinishtua. Nadhani Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kikao kilichopita nilisema wakulima wakati tunazalisha mazao yetu, serikali imekuwa ikikaa kimya ikituangalia. Inapofika wakati wa kuvuna mazao yetu, unaanza kuona vitu vinaitwa AMCOS, unaanza kuona vitu vinaitwa stakabadhi ghalani, unaanza kuona usimamizi ambao si rafiki kwa wakulima. Mimi kwenye jimbo la Sumve tunalima mazao ya jamii ya kunde, hizi choroko na dengu. Ni mazao ambayo sisi wakulima tunayalima kwa nguvu zetu wenyewe. Hatujawahi kuona mbegu kutoka serikalini, hatujawahi kuona dawa kutoka serikalini, hatujawahi kuona afisa ugani kutoka serikalini, lakini inapofika wakati wa kuyauza unaanza kuona kuna watu wanaitwa AMCOS, kuna watu wanaitwa ushirika, wanakuja kusimamia mazao ambayo tumeyalima sisi wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe. Lakini zaidi wanaleta utaratibu wa hovyo, utaratibu ambao hautusaidii. Bei zimeshuka sasa hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye maeneo ambayo yanalima hizi choroko na dengu, tunakaribia kuanza kuuza choroko, soko lake limeporomoka kwa wakulima. Wakulima wameshindwa kabisa kufaidika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali muwekeze zaidi kwenye uzalishaji kabla hamjaamua kuwekeza kwenye kutupangia namna ya kuuza mazao yetu. Hili ni lazima mliangalie kwa undani. Hamwezi kuweka mazao yote kwenye kapu moja. Zao kama choroko na dengu huwezi kulifananisha na korosho. Dengu sisi na choroko Wasukuma ni zao la chakula na biashara. Kuna mtu anahitaji kwenda kununua dengu sokoni akapike atumie, lakini wewe umemwambia ili aziuze lazima apeleke AMCOS. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali yetu, amezungumza hapa Mheshimiwa Tabasamu kuhusu zao la pamba. Mimi ni mbunge ninayetoka kwenye jimbo la wakulima wa pamba. Wilaya ya Kwimba ni moja ya wilaya ambazo zinazalisha pamba kwa wingi kuliko zote kwenye mkoa wa Mwanza. Zao la pamba, niwaambie kabisa serikali, mmeshiriki kuliua na mnaendelea kushiriki kupitia namna ambavyo mnasimamia masoko yake. Wakulima wengi wa Tanzania tunalima kwa ajili, hatujui hata kama tunapata faida au hasara. Huwa tunalima tu, lakini ukifanya hesabu asilimia kubwa tunapata hasara. Lakini bado serikali kwenye kusimamia bei za mazao bado haijaonekana kwamba tuko serious, kwa sababu tunapeleka watu kwenda kusimamia vitu wasivyovijua. Zao la pamba asilimia kubwa linasimamiwa na watu wasiolijua na limeingiliwa na amesema Mheshimiwa Tabasamu hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, hawa sio wawekezaji, ni mabeberu. Ni watu ambao wanakwenda kumdidimiza mkulima. Kwa ni lazima serikali muangalie, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, muone namna ambavyo mtalifufua zao la pamba, kwa sababu tunataka viwanda. Viwanda vinatoka wapi kama mazao tunayaua? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, huko vijijini kwetu ambako ndiko tunakozalisha mazao haya ya chakula ambayo watu wa mjini wanatumia, lakini ndiko nguvu kazi nyingi iko kule. Mheshimiwa Naibu Spika, bado tunazo changamoto za miundombinu. Katika mpango wa bajeti nimeona tunazungumza kuhusu miundombinu mikubwa mikubwa kama reli ya kati, tunazungumza madaraja, lakini pia sisi kule site vijijini kuna miundombinu ya kwetu ya kawaida kabisa, mabarabara ya vijijini kupitia TARURA. Bado hali vijijini si nzuri. Barabara za Dar es Salaam zisipopitika, utaona watu wamepiga picha, zimeonekana kwenye mitandao, serikali imeenda kurekebisha.
Lakini barabara za Sumve asilimia kubwa hazipitiki vijijini. Kuna kata zingine, kuna kata kama Mwabomba, ikinyesha mvua ikakukuta huko kule, kama una pikipiki unaacha, unatembea kwa mguu. Kwa mazao. Lakini pia ipo miundombinu ya kimkakati ambayo inawezekana hatujaiona sana. Kuna barabara ambayo imekuwa ikiongelewa sana tangu mimi nimekuwa chaguzi zote za Chama cha Mapinduzi za vyama vingi imekuwa ikitajwa. Barabara yenye urefu wa kilomita 71 inayotokea Hungumalwa kupita Ngudu kwenda mpaka Magu. Barabara hii ni barabara ya kimkakati ambayo imesahaulika. Kwenye mpango huu pia nimeiona imezungumzwa, lakini imezungumzwa katika ile stori ya kutenga pesa na mipango ya baadaye. Lakini imeanza kuzungumzwa mimi niko darasa la 3, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa barabara hizi za kimkakati, kwa sababu barabara hii ikijengwa kwa kiwango cha lami inapunguza umbali wa mtu anayesafiri kutokea Shinyanga kwenda nchi jirani ya Kenya au mkoa wa Mara au wilaya ya Magu kwa kilomita zaidi ya 83. Barabara hii ukiijenga unakuwa umeokoa uchumi. Tunaposema kukuza uchumi, barabara za kimkakati ndio hizi. Hii ni barabara ambayo inaweza ikafungua, mbali na kufungua wilaya ya Kwimba, kuongeza mapato, kuongeza mzunguko, kwa sababu wilaya ya Kwimba ni wilaya pekee ambayo kwenye mkoa wa Mwanza haijui maana ya lami kwenye makao makuu yake. Kwa hiyo barabara hii ikipita itafungua Kwimba. Lakini sio tu uchumi wa wilaya ya Kwimba, itafungua uchumi wa kanda ya Ziwa na uchumi wa taifa, kwa sababu tunahitaji mizigo inayopelekwa nchi jirani ya Kenya iende kwa urahisi zaidi. Tunapunguza umbali, lakini tunafungua uchumi wa wilaya husika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango huu wa kiuchumi, mpango mkakati wa maendeleo ambao tumeletewa leo, ni lazima tuangalie pia maeneo ya vijijini. Sisi tunaotoka vijijini bado tumesahaulika. Hii miundombinu yote tunayoisema inazungumza mambo mengi ya mjini, lakini sisi watu ambao hatuna hii net, wakati mwingine hata mawasiliano ya simu sio mazuri, hatuzungumzi humu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kupitia bunge lako, wizara na serikali katika mpango wao huu wahakikishe
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.